Awe na nafasi ya kumsahihisha, kwa sababu binadamu anajifunza vizuri zaidi kwa kupractice, sio kwa kuambiwa. Uoni kama kwa dhana hiyo labda ilikuwa pia ni nzuri kuwaza kwamba ukiwa bado Freeman Mbowe mwenye nguvu, utoke kwenye wenyekiti, utengeneze nafasi kwa watu wengine, alafu na uzuri katiba yenu iko vizuri kwamba sasa unakwenda kwenye kamati kuu unakuwa mjumbe wa kudumu kwa mujibu wa kile ambacho kwa mujibu wa katiba yenu. Maana yake uwe kwenye nafasi ya kuona hivi ikiwa hivi inakuwaje, labda na watu watengeneze confidence ya kuwa kwenye nafasi yako.
Okay. Mimi nafikiri ni pendekezo zuri tu. Wewe ni mwanachama wa Chadema?
Hapana, mimi sio mwanachama wa chama chochote.
Basi pengine unaweza kumshawishi mgombea yote au mwanachama yote wa Chadema akapeleka wazo hilo tukabadilisha katiba, ama iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Nimesema mapema na narudia tena.
Kwa sababu mwenyekiti, samani, wakati unakwenda kufafanua, ukiacha kuchoka pia kuzeeka. Sisi kwenye kilugha chetu watu wanasema, kwa kilugha wanasema kifo sio tusi. Yaani mtu akikwambia kwamba kuna possibility ya kuondoka, wote sisi tutaondoka. Tumemwona kwa mfano kiongozi kama Maalim Seif, mmoja kati ya viongozi prominent wenye nguvu na ushawishi kwa miaka yote. Vijana wa mjini wanasema bingwa wa misimu yote, Mheshimiwa Maalim Seif. Lakini bahati hiyo Mwenyezi Mungu alimchukua.
Amen.
You never know ya kesho. Kwa nini ufikirie kitu kama hicho? Inawezekana labda watu wana make sense. Na unajua bahati mbaya mwenyekiti, umejenga chama ambacho watu wake wana reasoning capacity kubwa. Nadhani hiyo inaweza ikawa sometimes ni bahati nzuri, lakini wakati mwingine labda ikaja kama bahati mbaya.
Ndio sababu nina kama umeshasoma story ya mfanyabiashara mmoja Marekani ambaye alianzisha KFC, Kentucky Fried Chicken.
Ndio.
Kentucky Fried Chicken alianzisha KFC at my age, kwa umri wangu uliokuwa nao sasa, na ikawa successful business venture worldwide, dunia nzima.
Miaka 60 na kitu hii.
Kuna tabia moja ambayo inajengeka nchi hii ya kufikiri umri ni adhabu, na jambo hili nimewaambia vijana sana ndani ya Bavicha. Mimi nilikuwa au kama laana.
Au kama laana.
Yaani watu kishafika umri fulani vijana mna tabia ya kuona kwamba wazee hawana haki, sisi ni vijana ndio tuna haki kuliko wazee. This is not fair. It's not fair. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kwanza wa vijana wa chama hiki, na niliwaambia vijana na nimewaambia vijana wote waliofuata, nikamwambia hakuna kitu kiko transitional kama ujana. Hakuna kitu kiko transitional kama ujana. Mtu asihukumiwe kwa umri, ahukumiwe kwa matendo yake. Kuna vijana wa miaka 30, they are useless kuliko wazee wa miaka 70. How can you puuza experience? Katika nchi hii ambayo viongozi wa vyama vya upinzani wanatafutwa kwa tochi, unapuuzaje upinzani? Okay, kuna mtu atasema wewe mwenyekiti umekaa muda mrefu, umezeeka. Mimi na Tundu Lissu tunapishana miaka kidogo tu, wote ni baraza la wazee wa Chadema. Sasa Lissu ataingia miaka 5, mwambie Lissu sasa wewe baada ya miaka 5 utakuwa umri kama wa Mbowe, ondoka sasa kwa sababu umeshakuwa mzee. Like serious? You cannot do that. Issue ni delivery. Huyu mtu ni mzee au ni kijana au ni mwanamama, ana deliver nini? Wewe ni hukumu Mbowe kwa deliverances zangu. Usinihukumu Mbowe kwamba eti umekaa muda mrefu ama una umri mkubwa.
Labda kwa kuongezea tu hapo swali kidogo la nyongeza. Hawa ambao wanataja umri, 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 na watu ambao wanasema bana Mbowe apumzike, apishe mabadiliko, wakimaanisha kwamba watu wengine waje washike usukani, basi treni au meli iendelee na safari. Pengine.